Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameendelea na jitihada zake za kutafuta usaidizi wa kijeshi kutoka N'Djamena. Kwa mujibu wa shirika la habari la Ufaransa RFI, waziri katika serikali ya Tshisekedi Didier Mazenga alitembelea Chadi siku ya Jumanne ya Februari 18 kumfikishia ujumbe maalum wa rais wa Kongo Felix Tshisekedi, rais wa Chadi Mahmoud Idriss Deby Itno kuhusu msaada wa kijeshi. Misaada ya kijeshi katika aina zote, chanzo cha Chadi kilicho karibu na swala hilo kilisema. Na wakati hayo akijiri, katibu mkuu wa chama tawala nchini Kongo cha UDPS Agustino Kabuya amezidi kurusha cheche za maneno kwa rais mstaafu Joseph Kabila kuwa ni sababu ya mzozo unaoendelea hivi sasa huko mashariki mwa Kongo ambako waasi wa M23 wanazidi kusonga mbele kwa kuteka miji mbalimbali. Hao wanaosema Felix Tshisekedi ni msaliti, je, amemsaliti nani? Kwa sababu Kabila ndo aliyetia saini mikataba hii kuwa atawapa Wanyarwanda dola milioni 60 kila mwaka. Sasa Rais Tshisekedi alipoingia madarakani aliacha kutoa kiasi hiki cha pesa. Nani sasa amewasaliti wa Kongo kati ya Kabila na Tshisekedi? Kabuya alihoji na kuendelea kusema kuwa Rais Felix Tshisekedi atoke madarakani hadi atakapomaliza muda wake wa uraisi. Frank Diongo, mtoto wa Moise Katumbi, alisema kuwa kila kitu kitaanza na kujiuzulu kwa Felix Tshisekedi. Nawaambia, Felix Tshisekedi hatawahi kujiuzulu. Ikiwa ndivyo anavyotaka, basi watuue wote kabla Felix kujiuzulu. Felix Tshisekedi hakufika kwenye urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa bahati mbaya. Alichaguliwa na watu wa Kongo kupitia uchaguzi. Katibu mkuu huyo wa chama tawala cha nchini Kongo alisema na kuongeza, msiruhusu uoga kuingia, fanyeni kazi zenu mkibakia nyuma ya rais wetu wa nchi. Tukiwa na nguvu hii, hakika tutashinda kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa sasa tuongezeni umakini kwa saa 24. Tupendane kwa sababu huu ndio wakati wa kumjua nani ni nani katika vita hii. Hali ya usalama na hasa kipindi hiki cha vita hatuwezi kuilinganisha na debi ya Barcelona na Real Madrid. Hatuwezi kuendelea tunavyotaka. Ni lazima tuwe na hekima na tusiruhusu maandamano yoyote dhidi yetu sisi kwa sisi, lakini lazima tuwe na maandamano ya kupinga uvamizi wa nchi ya Rwanda. Kuhusu tetesi zilizodai kuwa katibu mkuu huyo wa chama tawala atatoroka nchini Kongo baada ya waasi wa M23 kuzidi kuteka maeneo mbalimbali, amesema na nukuu, nilisikia Jumapili iliyopita kwamba katibu mkuu amekimbia. Ngoja niwaambie, ikibidi nife nitakufa hapa hapa, sitaenda popote.
Nayokaki dimanche balobi o secrétaire général ya UDPS akimi. Nalobi boye, s'il faut mourir, nakokufela kaka place oyo, nakokende esika moko te.
Katika hatua nyingine, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza kujitolea kutoa ufahamu kwa wanafunzi wa nchi hiyo kuelewa chimbuko la vita vya sasa huko mashariki mwa Kongo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya amesema na nanukuu, wazo hapa ni kwa jinsi gani tutashirikisha maprofesa wa vyuo vikuu katika masuala haya, wale wanaovaa sare na kuwa askari wetu, huku nyuma simu zao wakitizama mambo mengi. Tunawezaje kuwasaidia kupunguza kasi ya kuenea kwa sumu ya Rwanda ambayo iko hapa? Upotofu na udanganyifu wote uliokithiri katika mitandao ya kijamii. Tunahitaji kueleza masuala ya mgogoro huu kwa wanafunzi wetu. Tunahitaji kueleza watoto wetu matatizo ya sasa. Tunahitaji kueleza wanariadha wetu, wazee wa kimila na wote kuhusika katika swala hili. Muhimu ni kujiuliza, tunawezaje kuhakikisha wanafunzi wetu wanaelewa kuwa vita hii inawahusu wao zaidi, kwa sababu wao ndo warithi wa nchi hii. Je, tutahakikishaje watoto wetu tangu wakiwa wadogo wanaelewa mzozo huu uliodumu kwa zaidi ya miaka 30? Tunajiandaaje leo na kesho kuwa kigezo cha mkakati na kuelewa hili, kwa sababu vita hii si vita vya rais wala si vita vya serikali, bali hivi ni vita dhidi ya Wakongo wote popote pale walipo. Kwa hiyo ni muhimu tuhakikishe vijana wetu na watu wote maarufu wanaelewa hili vizuri na wanashiriki katika kutatua mgogoro huu. Mwisho wa kunukuu. Na tukielekea huko Rwanda, ni kuwa taifa hilo limesitisha ushirikiano wake wa kimaendeleo na Ubelgiji, ikiita nchi hiyo ya Ulaya kuongoza kampeni kali pamoja na Kongo ya kuhujumu upatikanaji wake wa fedha za maendeleo zikiwemo za taasisi za kimataifa. Ikitangaza maendeleo hayo siku ya Jumanne Februari 18, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano ilisema Ubelgiji imeamua kuchagua upande wa kisiasa katika mzozo wa mashariki mwa Kongo, wakati jumuiya ya kimataifa ikitakiwa kuunga mkono mchakato wa upatanishi ulioamriwa na Umoja wa Afrika na mkutano wa pamoja kati ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Ubelgiji imefanya uamuzi wa kisiasa kuchagua upande katika mzozo huu, ambayo ni haki yake, Lakini kuweka siasa kwenye maendeleo ni kukosa dhahiri. Hakuna nchi katika eneo hili inapaswa kuhatarisha fedha zake za kimaendeleo kama chombo cha kujiinua, taarifa iliyochapishwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Rwanda ilisoma. Hatua za kuadhibu za upande mmoja zinaweza tu kutafsiriwa kama uingiliaji wa nje usio na msingi ambao unadhoofisha mchakato wa upatanishi unaoongozwa na Afrika na hivyo kuhatarisha kuchelewesha utatuzi wa amani wa mzozo uliopo. Hakika hatua kama hizo zimeshindwa mara kwa mara kutoa suluhisho na kuongeza tu shida na kuahirishwa kwa siku zijazo. Juhudi kama hizo za Ubelgiji zinaonyesha kwamba hakuna tena msingi mzuri wa ushirikiano wa kimaendeleo na Ubelgiji. Rwanda imesema, ikibainisha kuwa inasimamisha kwa muda sehemu iliyosalia mpango wa misaada pande mbili wa mwaka 2024-2029 na nchi hiyo Ulaya. Rwanda haitoonewa au kudanganywa ili kuhatarisha usalama wa taifa lake. Lengo letu pekee ni mpaka salama na mwisho usioweza kubatilishwa wa siasa za itikadi kali za kikabila katika eneo letu. Rwanda inahitaji amani na suluhisho la kudumu, na hakuna mtu anayepaswa kuendelea kuvumilia mizunguko ya migogoro ambayo inajirudia mara kwa mara kwa sababu ya kushindwa kwa serikali ya Kongo na jumuiya ya kimataifa, muongo baada ya muongo, kutimizwa ahadi zao za kusambaratisha wanamgambo wa FDLR walioidhinishwa na Umoja Mataifa na kulinda haki za wachache. Wiki iliyopita, katibu wa vyombo vya habari wa Rais wa Rwanda Paul Kagame, Stephen Niyombare, aliita unafiki wa Ubelgiji katika kuishutumu Rwanda kwa unyonyaji wa madini nchini Kongo licha ya unyonyaji wa kikoloni wa nchi hiyo ya Ulaya katika jamhuri hiyo ya Kongo na kujenga utajiri wake kutoka kwa nchi hiyo yenye migogoro. Shutuma za Ubelgiji, Niyombare alisema, zinapaswa kuwa kumbusho kwamba hasira za uongo hazifuti ukweli wa kihistoria, ikizingatiwa kuwa nchi hiyo ya Ulaya ina sehemu ya lawama katika kuunda migogoro nchini Kongo, nchi ambayo sasa inaongoza katika mashtaka dhidi ya Rwanda kwa shutuma za kutumia rasilimali ambazo juu yake utajiri wote wa Ubelgiji umejengwa. Kinaya hakiwezi kulinganishwa. Ikiwa mtu yoyote atabeba sehemu ya lawama, ni taifa ambalo lilikuwa sehemu muhimu ya kuunda na kuchochea migawanyiko ya kikabila ambayo inaendelea kuwaweka na kuwapa uhalali wahalifu wa mauaji ya kimbari, msemaji huyo alisema. Mwisho wa rubaa za kimataifa. Jina langu ni Awadhi Rashidi.
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi. Gharama za usafirishaji zinalingana na mahali ulipo. Unaweza kutufuatilia Instagram na Facebook kama Afya Quality International.